Hebu kwanza hongereni na poleni.
Asante, pole ya nini sasa?
Mmedraw bwana, mategemeo yenu sikuwa kushinda.
Kushinda, ujue mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kutoa sare, kuna kufungwa, kuna kutoa sare na kushinda. Kwa hiyo sisi mashabiki tumefurahi kwa timu yetu ilivyocheza, imecheza vizuri, kwamba tumetoka sare, tunashukuru wachezaji wamejituma na tumewaona. Na ukiangalia kama Aishi Manula amecheza vizuri leo, kwamba hata leo ametoa na salamu kubwa sana, kwamba hata Taifa Stars walimwacha, lakini ina imani watakuja kumuita kama hatujacheza mechi ya kwanza ya.
Hapa hapa uwanja wa KMC ambao nyinyi mnautumia kama uwanja wa nyumbani, tumeona mechi mbili za nyuma mlitoka na ushindi. Siku ya leo imekuwa tofauti. Ubora wa Al Hilal ulikuwa wapi siku ya leo?
Unajua ukizungumzia Al Hilal ya Sudan, ile ni timu kubwa na amekutana na mkubwa mwenzake, kwa hiyo wanatujua. Kwa hiyo ndio maana wamekamia, ndio maana umeona tumetoa sare, lakini na imani mechi inayofuata tutakuja kushinda ya. Na umemwona Sweka, ule Sweka umemwona na ametupia leo na bado katoa salamu. Yule kila mechi sasa atakuwa anatupia tu kila mechi.
Salamu gani hizo alizozitoa?
Katoa salamu kwamba mimi ni Sweka nimeshakuja, nishaanza kufungua mkulasi. Kwa hiyo kashafungua ile goli leo. Kwa hiyo mechi zinazofuata hata bado atakuja kutupia tu kila siku ya.
Kuna Lionel Messi na hapa tumemwona Leonel Ateba. Kwa upande wako mechi yake ya kwanza na anatumbukiza goli hapa KMC. Umemwonaje ubora wa Leonel Ateba?
Hayo Messi, nani Messi, sio mtu mimi namuita Messi, kwamba yule jamaa ni hatari na anajua goli jinsi ya kufunga, na umemwona tu pasi yake imetoka kwa nani Kisasambi, amepewa na ametupia. Kwa hiyo anatakiwa striker awe kama yule. Ndio maana kocha akasema namtaka striker. Kwa hiyo striker ndo kama yule tumempata na umemuona ya.
Wamerudisha lakini mkiwa pungufu, eh? Mlikuwa wapi siku ya leo mpaka wale wapo 9 lakini wameweza kurudisha goli ambao mlianza nyewe kufunga?
Unajua katikati baada ya kutoka Awesu Awesu, yani pale katikati paliumba na kutoka pamoja na Kagoma. Kwa hiyo katikati paliumba na ulikuwa unamuona nani Mzamiru ile mipira kati anavichukua, anavidribble. Kwa hiyo ulimuona kwamba alikuwa ni bado sana. Kwa hiyo kocha ameona yale mapungufu, atakuja kuyafanyia kazi.
Kocha ameona mapungufu na kuja kuyafanyia.
Atakuja kuyafanyia kazi. Ndio maana aliomba kocha kwamba anaomba mechi sababu tunakaa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana aliomba mechi tucheze na mechi kubwa, na hii mechi ya kwa hii ya leo ishaisha, na mechi inayokuja tarehe 7 tutakuja kuona. Na mimi nimefurahi Simba Sports Club wanavyocheza vizuri sana. Kwa kila siku tunavienda, kila siku tunavyokwenda, basi ile muunganiko unapatikana Simba Sports Club ya.
Man of the match kwa siku ya leo kwa upande wako ni nani?
Mimi kwangu ni Abdulrazak Majidi. Nani Abdulrazak Hamza.
Ndio aliyekukosha siku ya leo.
Kwangu. Ya, mimi kwangu amenikosha, nimemwona amecheza vizuri.
Kitu gani haswa alichokosa siku ya leo?
Yaani kwamba ile beki amekuja muda mchache sana, lakini ameshapata muunganiko na Che Malone. Kwa hiyo huku nyuma sisi hatuna shaka, na mbele sasa hivi tuna imani na kocha kila siku atazidi kulifanyia kazi mpaka tutakuja tutakaa sawa.